Habari, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo. Uko na mimi rafiki yako Jacob Mushi. Nataka kukuambia kwamba chochote kile ambacho kimeshatokea kwenye maisha yako, nataka utambue kwamba kimeshatokea. Na kwa sababu kimeshatokea, hakuna namna yoyote ile unaweza ukabadilisha kitu ambacho kimeshatokea kwenye maisha yako. Unaweza tu ukabadilisha tu vile namna ambavyo utakavyokipokea, namna utakavyokifikiria, lakini hutaweza kubadilisha lile tukio kama lilivyotokea. Hauwezi kufuta lile tukio kama lilivyotokea, ukabadilisha likawa tukio jingine, litabakia vile vile, vile vile. Hata kama umefeli shule, tuseme umefeli form 6, ukaenda kurudia mtihani, ukafaulu, bado itabakia kwamba ulifeli form 6, ukarudia mtihani, ndio ukafaulu. Japokuwa ulifaulu, lakini kile kitendo cha wewe kufeli form 6 hakitakaa kibadilike kikafutika, kitabaki pale pale kwa jamaa alifeli form 6 alafu akarudia mtihani ndo akafaulu. Kwa chochote kile kinachotokea kwenye maisha yako kitabakia vile vile, kitabakia vile vile, wala hutakaa uweze kukibadilisha. Sana sana tu unaweza ukaamua tu kuchukua hatua mpya na kurekebisha vile ambavyo vinafaa kurekebishika. Sasa ninachotaka kukuambia ni nini? Nataka kukuambia kwamba acha kulia. Haijalishi kilichotokea kimekuumiza kiasi gani. Haijalishi kilichotokea kimekugusa, kimekuvuruga, kimekurudisha nyuma kiasi gani. Kuendelea kulia, kuendelea kusikitika, kuendelea kujiona wewe huna thamani, si wewe umepatwa na matatizo sana, wewe umejisikia vibaya, na namna yote ile ambayo unaijua wewe ambayo unaitumia kusikitika, huko hakutakusaidia. Ninachotaka kukuambia, kilichotokea kimetokea, kiache kiende. Wewe angalia ni kitu gani unaweza kufanya ili uweze kusonga mbele, kwa sababu huko lengo kubwa ambalo uko nalo wewe ni kusonga mbele, sio kuangalia yale yaliyotokea nyuma na kulia, sio kuangalia yale yaliyotokea nyuma yaliyokwisha kutokea na kusikitika na kusema kwa nini mimi, kwa nini mimi. Umeachwa, umetelekezwa, umepoteza kazi, umepata hasara kwenye biashara, umepatwa na janga lolote kwenye maisha yako. Hiyo sio sababu ya wewe kukaa chini na kulia. Kitu cha muhimu ambacho unapaswa kukifanya kwenye maisha yako ni kuangalia ni kitu gani unapaswa kukifanya ili usonge mbele. Ni kitu gani unatakiwa ukifanye ili uweze kuendelea kusogea mbele kwenye malengo yako makubwa ulionayo na kwenye vile vitu vikubwa ambavyo unavifanya. Na nataka kukuambia hiyo sio historia yako. No, nataka kukuambia hiyo sio hatima yako. Lolote lile lililotokea kwenye maisha yako sio hatima yako, ni historia yako. Kwa sababu bado upo hai, bado una nafasi ya kubadilisha historia yako na ukatengeneza historia nyingine na kutengeneza hatima nyingine. Hapo ulipofikia mpaka sasa hivi, haijalishi ni pabaya kiasi gani, nataka nikwambie tu neno moja kwamba hiyo sio hatima yako. Hatima yako inakuja. Hatima yako ni kubwa sana. Hatima yako ni kuu mno. Hiyo ni historia tu, itapita baada ya muda mfupi, utaendelea kwenye hatua nyingine kubwa zaidi yenye matokeo makubwa na yenye mabadiliko makubwa kwa ajili ya maisha yako. Karibu sana na usiache kusubscribe kwenye channel hii kwa ajili ya mafundisho mengine na kutiwa moyo zaidi ili uweze kusonga mbele. Ni mimi rafiki yako Jacob Mushi.